So Bob, hebu niambie mwaka rasmi ambao wewe ulianza game na mpaka kuingia kwako In Africa Band pale.
Mimi ujue mimi nimeanza muziki zamani kidogo, kwa sababu kwenye mwaka 1986 85 hivi marehemu Patrick Walisidia, kama unamjua, mwanamuziki maarufu, alikuwa na Afro 70, alianzisha bendi.
Du. Yeah, hilo jina nalisikia sana nikiwasikiliza wazee wetu. Yeah.
Sasa mimi nilipofika Dar hapa, Dar nimeingia kama miaka 81 82 hivi, nikaenda zangu kusoma chuo, nikamaliza
Basi mimi sijazaliwa, Bwana Hansi ndo kabisa.
Ah, eti Maua.
Sijui Maruo.
Eti ndo kabisa.
Nikamaliza chuo mwaka 85 nikarudi. Kwa hiyo nilikuwa nishajua kule kwa Patrick alipokuwa nakaa, nilikuwa naenda kule. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni Mgogo Patrick na mimi mamangu ni Mgogo. Alafu mimi nimekulia Dodoma kule.
Okay.
Nimesoma Dodoma kila kitu mpaka shule ya msingi nimemaliza. Kwa hiyo nikaenda kwake kule, kwa nikanaenda. Kwa baadaye akaanzisha bendi. Bendi kubwa, tuna vyombo vya kisasa kwa wakati huu yani 86 sasa.
85 hiyo. 86, I say, okay.
Kwa vile vyombo wakati akaniambia, bana mjomba, hapa nafasi ya kuimba hamna, lakini kuna nafasi ya kupiga bass hapa. Mimi nilikuwa napiga piga magita, keyboard, naimba vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Kwa pale mimi nika nafasi ya kupiga nini bass, nikapiga bass pale, naona muziki ulikuwa kubwa, wengine wakina Lista Nukwala yupo Japani, wengine. Kwa hiyo ndio pale nikaanza pale. Kumaliza pale struggle zangu, kuna huku nikatengeneza composition yangu ya nyimbo za gospel na nini, afu nikaenda zangu Nairobi kwenye mwaka 89 hivi, alafu baadaye nikarudi hapa. Baada ya kurudi kukakaa hivi ndio kwenye miaka 90 hivi ndio nikachukua, niko tuna perform sehemu fulani hivi na washikaji zangu kina Ephraim Kameta nini, tukakutana na Kasheba, Ndala Kasheba kama mnamsikia.
Ndala Kasheba, yeah, hilo jina nguli ya muziki yani.
Ndala Kasheba alikuwa amekuja kuperform pale, ni nguli.
Yeah.
Kwa alivyoniona akaniona anavyopiga keyboard pale, akaniita niende kwake Kariakoo. Nikaenda baadaye mimi ndo nikajoin Zaita Muzika kama napiga kama paka kama mpiga keyboard.
Zaita Muzika. Back in the days naikumbuka hiyo jina ya show. Okay. I said.
Kwa sasa nikaendelea mpaka kwenye miaka 93 hivi nikajiunga, kuna bendi nyingine ilikuwa inaitwa Zanzibar Sound, bendi ya mwanamuziki mmoja wa zamani wa kike alikuwa anaitwa Asia Darwesh, Super Mama, alikuwa anaimba anapiga keyboard.
Okay.
Ndio nikaingia ile bendi tukafanya muziki. Kwa hiyo mwaka 94 ndio nikasafiri na ile bendi, safari yangu tukaenda Bahrain mkataba.
Bahrain.
Kwa hiyo Bahrain nikafanya kazi mpaka mwaka 97. 97 nilivyorudi nikachilichili hapa, kapitia pitia bendi kama Fabrice Bendi, bendi za hapa na pale. Nikasafiri tena Bahrain na hiyo Fabrice Bendi. Nilivyorudi sasa ndo nikaingia, nikakuta message home kwamba Bizmani kaja bana, kuna sehemu njoo. Ndo nikaenda kujiunga 2001 ndo nikajiunga na In Africa Band.
Okay. So 2001, miaka 20 iliyopita ndo ulifanya hii In Africa Band.
Ndo nikaingia In Africa Band pale. Sasa pale nilivyoingia nilikuta kama bendi ya, yani wao wana copy, kwa sababu miaka 80 au 90 hivi, 80 70, yani wewe sio kama sasa hivi unapita baada au Diamond au huyu Alikiba au Harmonize au unapita, so hivyo.
All right. Yeah. Yeah.
Yani ilikuwa ukipita una mtu unayepiga nyimbo za cover songs za kizungu kwenye mahoteli. Yani ndio unapita kwa proud yani. Wakati wewe muziki yetu haipigwi hata kwenye disco huwezi kusikia.
Yeah.
Yani kama wewe unaimba nyimbo za kizungu copy zile unapiga kwenye hoteli.
Ndo unakuwa mnoma.
Sasa kuna ma resident band, wewe ndio kwa mtani, yani wewe ndo wewe miaka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo iliendelea mpaka nilipofika mimi In Africa Band, nikuta ni bendi ambayo yani inapiga cover song special. Kwa mimi nikatoa idea kwamba tutunge. Ilikuwa ngumu kidogo kuelewa, sababu tulitunga nyimbo zikafika tatu, wewe mwenyewe akasema bwana, mimi naona kama nyimbo hizi zitafanya nini hizi bwana. Tuache. Lakini tukaendelea tukatunga nyimbo zikaiti.
Okay.
Ndo hivyo.
Your time ndani ya In Africa ni fantastic kabisa. Lakini tukiachana na uimbaji kwanza, vyombo vingapi unapiga?
Unajua nilianza mimi nimepiga bass kidogo, ninapiga guitar kidogo, rhythm, na nimepiga keyboard.
Vinne.
Keyboard nimepiga, drum kidogo nimepiga, tumba nimepiga, yani vitu vingi.
Sita hivi.
Lakini sasa katika vyombo ni inategemea chombo gani umebobea, yani ubobezi. Kwa hiyo nilikuwa napiga keyboard na kuimba sana.
Okay.
Kwa hiyo tulivyosafiri kwenda Bahrain tulikuwa tuna perform, lakini mimi ndio lead vocals, unajua ile.
Lakini keyboard position yake wakati tunapanga kwenye stage haikai mbele, inakaa nyuma. Kwa sasa ile watu wakisikia kuimba unajua wanahangaika. Sasa kuna jamaa mmoja akanifuata akaniambia, sikiliza, wewe ndio lead vocal, usipige keyboard, unabidi ukae front kwa sababu watu ukianza kuimba wanakuwa pia wanatafutana na naimba. Alafu kipindi hicho hicho watu wa brass hivi, yani section, yani vyombo vya kupuliza hivi, trumpet, saxophone na trombone na nini, wakaacha. Yani watu kutokana na ile uchumi, mabendi kuanzia Ulaya yakawapunguza kwa sababu ya synthesizer yalikuja, yani makeyboard ambayo yana trumpet momo na nini. Kwa hiyo keyboard player anapiga ile mablast section, kwa hiyo jamaa wale walipunguzwa. Kwa hiyo majukumu kwa keyboard player wa bendi yakazidi, kwamba inabidi upige pia kama brass section, upige kama rhythm, kwa sababu wakaja wakaua na gitaa la rhythm, mabendi mengine wakatoa. Kwa hiyo ikabidi inabaki keyboard, guitar solo na bass. Kwa hiyo keyboard inabidi play sections za rhythm na horns section.
Okay.
Sasa ana uwezo tena na on top of that kuimba, kwa sababu vitu vingine vinakuja huku unatakiwa uimbe huku. Kwa hiyo mimi ndo nikabaki sasa, nikatoka sasa nikanaimba tu.
Okay.
Kwa sababu pia ina take lifetime kumaster chombo. Acha kupiga kama unapiga, lakini kumaster, kubobea, kuwa mbobezi.
Kumasa, yani kuwa mbobezi, yeah.
Kwa hiyo sasa nikaona acha mimi nifanye vocal.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikabaki kama vocal, lakini paka In Africa Band, paka In Africa Band kuna nyimbo nimerekodi kupiga na kuimba keyboard, nilikuwa bado napiga piga, lakini kwa sasa hivi speed.
Yeah. Sasa hivi upigi vyombo.
Spigi chombo sasa hivi naimba tu.
Unaimba sasa hivi. Hasi, umesikia babu? Vyombo kama 6 hivi. Yeah. Jombana tiririka navyo alafu unaimba pia. Acha wewe jamaa mambo yako wewe banasi bana.
Lakini pia wanamuziki hawa hata wanamuziki wetu wanabidi wajue kama kuwa maarufu sio kila kitu. Yaani jifunze chombo, jifunze lugha, jifunze chochote, bado kuna uwanda mpana sana.
Yeah. Somo kubwa sana ambalo.
Hata maonyesho yako vile vile unaweza kuyafanya katika level nyingine.
Yeah. Kuna kitu ulikuwa unakizungumzia kuhusiana na utunzi na uliweka concern moja kuhusiana na kwamba ulisema msanii mkubwa sio lazima, yani kama ushajulikana sio lazima tena uingize matusi ili uendelee kusurvive.
Hilo bwana, mimi kusema za kweli nalisema wazi wazi kwa sababu ukishakuwa msanii mkubwa unakuwa ni public figure.
Yeah.
Yeah. Kuna wakati nilienda kufanya kazi Norway, ilikuwa 2002 hivi. Alikuja mwanamuziki mmoja anaitwa Robert McCoy, ni mpulizaji saxophone, mwanamuziki mkubwa South Africa kule. Tukapiga naye story, akasema siku ya kwanza alivyoandikwa kwenye gazeti. Yaani siku ya kwanza alivyoandikwa kwenye gazeti, alinunua gazeti kakimbia kwa bibi yake. Akampa bibi yake ile gazeti. Bibi yake kachukua ile gazeti kalivingilisha katupa kule. Sasa kashangaa, akamwambia usiende na umaarufu. Sanaa yako ni kujifunza mambo kutoka kwa watu na unawarudishia. Kwa hiyo ukishakuwa public figure, uishi tena maisha unavyotaka wewe. Unaishi maisha kwa sababu wewe ni public figure. Kwa hiyo wanamuziki wengi wanafanya vizuri, wameshakubalika. Kwa hiyo katika nyimbo zetu tuangalie sana mashairi yetu tunayo yaweka, kwa sababu umeshakuwa maarufu, umeshakuwa na hela zako unapata kwenye platform.
Unawaimbia watu
Kwa sababu kama nimesikia hapa mna discuss kuhusu ma producer alikuwa maarufu leo na mimi nilikuwa maarufu miaka hiyo, mimi hawezi kuwa sawa na mimi.
kabisa kabisa.
Sababu mimi nilikuwa natembea kutoka Temeke kwenda Posta. Sisi tulikuwa na redio moja tu Tanzania nzima.
Yeah. I remember.
Yeah. Nimerekodi nyimbo yangu ya kwanza kabisa mwaka 87 hivi Radio Tanzania. Ilikuwa inaitwa Jirani, ilikuwa hit pia. Kuuliza wakongwe watu 47 watakwambia. Lakini unaitwa Jirani.
Huo wimbo ulikuwa unaitwa. Okay.
Lakini ilikuwa wakati huo unachukua mashairi unapeleka kwenye cabinet. Unaweza kupeleka nyimbo 8 zikatoka 4.
I say.
Wakisha collect mashairi ndio unarudi unarekodi. Kwa sababu gani? Ndio maana hata Marekani tangu miaka hiyo kina Lionel Richie kuna radio version, kuna under 18, kuna vitu kama hivyo.
Yeah. Kuna vitu vingi, yeah.
Sasa ukisha kuwa maarufu, umesha kuwa public figure, umesha pata kila kitu ambacho wananchi wanatakiwa kukupa kama wamekusupport. Unapotukana,
Yeah.
unapotia mistari ya matusi, na muziki ni kitu kigumu sana. Mimi nimeshakaa Na saa nyingine nipo kwangu chumbani kwangu, labda nimelala au napita sehemu namkuta mtu mzima ana flow na ile mistari. Sababu muziki ukishanoga sana, mtamu, umependeza, mtu anaondoka na ile mistari.
Anaondoka nayo.
Anaondoka nayo, lakini mtu mzima kina anaondoka nayo. Kwa sababu ndio maana wewe una influence.
Yeah, sure.
Watoto ndo kabisa wanaondoka nayo kwa sababu hawajui.
I say. Hawajui chochote.
Kwa kuna baadhi ya mistari unajua katika muziki mimi sipendi, kwa sababu hata mimi wakina Zahiri Ali nilivyoenda kwao walinielekeza tu. Nadhani kuna gap baina ya wasanii chipukizi na wasanii wa zamani. Ndio shida sana ya muziki. Kwamba sisi wasanii wa zamani wanao wana makosa, kwa sababu hawezi kusema muziki tulipiga sisi. Ni sawa sawa kama sasa hivi Mogela aseme mpira tulicheza sisi.
Yeah.
Anatakiwa Mogela yeye ajue ni vipi atawajenga wachezaji wa sasa hivi. Ndio maana Matola ni kocha, lakini Matola hawezi kusimama akasema bwana mpira nilicheza mimi sana zamani. Sasa ulicheza wewe zamani, sasa hivi Tanzania kimpira tunafanyaje? Wewe ndio unatakiwa utoe solution. Kwa wewe ushakuwa maarufu, unatukana kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa nini unaweka mistari matusi kwenye nyimbo? Watoto huko mtaani wanaimba.
Sure.
Mzazi akiona mwimbo umeisha inabidi azime, akimeanza mwimbo anaondoka au azime redio.
Anabadilisha station ama vile.
Mwaka 94 mpaka 97 nilifanya kazi Bahrain, ambapo Bahrain ni nchi ya Kiarabu, Waarabu na hivi na hivi.
Bahrain, yeah. Ya Kiarabu.
Kwa hiyo muziki ya hoteli ilivyo kwamba mpenzi nyimbo ikiiti ni kama ni ya Kiarabu mzee, unabidi uondoke nayo.
Itabidi uimbe hadi.
Kwa sababu kwa hiyo unaimba nyimbo za Kiarabu. Na kuna wakati nakumbuka wakati tupo kule Bahrain, wa Ethiopia ni wengi sana kule wanafanya kazi kule. Kwa hiyo anakuja, "My friend, can you play our songs?" Niambia okay, lete, wakaniletea tape moja hivi. Kabidi niondoke nayo.
Okay.
Nyimbo ya Kiethiopia.
I
Kwa hiyo sasa kwa sababu kule yani anaweza kuja Mrusi, Warusi wakawa ni wengi, wakakwambia bwana tunataka. Kwa hiyo itabidi wewe uimbe. Kwa kuna mbinu sina ambazo tunatumia kwa lugha ambayo sijui, na unapokopi pale nasikiliza yani neno kwa neno vile anavyosema na naandika vile kama kwa Kiswahili. Lakini naandika sasa kama kwa Kiswahili mimi ninavyoimba.
Ah, okay.
Alafu mimi naimba, lakini yeye akisikiliza anaona mimi naimba lugha yake fresh.
Okay. Fantastic.
Kwa hiyo sasa katika uzoefu unapata kidogo. Hata hii nyimbo ulivyopiga hii, ulikuwa unapiga Aisha.
Yeah.
Aisha tulivyoenda ile 94 Bahrain ndio ilikuwa hit.
Yeah. Of course, yeah.
Kwa hiyo ikabidi mzee tuondoke nayo tu.
Kwa hiyo uliipiga nayo eh?
Tulipiga, lakini sasa hiyo imeimbwa Kifaransa, huko unaandika vile unavyosikia unapiga. Kwa hiyo ni hivyo.
Halidi alitisha sana.
Ndio maana sasa unakuta hiyo khani kidogo zipo zipo.
Una nani? Okay. So Bob, na pia ulilazimika kufahamu iliweza kukupa improvement ya kujua baadhi ya lugha eh? Kwa sababu hiyo au ni kwa sababu tu ulikuwa na comp
Ya sio sana kwa sababu lugha ni hobby pia.
Okay.
Mimi nimetembea na nimekaa sehemu, lakini mimi sina hobby yani sina hobby ya kujifunza lugha, sina.
Kujifunza hizo lugha zao. Alright.
Sinaga.
Alright. Mtu mmoja aliniambia mlipata nafasi ya kufanya moja kati ya matamasha makubwa kule Korea na mliwa beat baadhi ya bendi kubwa sana. Ilikuwaje? How tough was that?
Unajua ile issue ya Korea ilikuwa Umoja wa Mataifa ulitaka kuanzisha Olympic lakini ya utamaduni, Culture Olympic.
Okay.
Kwa hiyo mkakati ulianzia Marekani na ile tamasha lilizinduliwa kule Marekani. Kwa hiyo na wakataka watumie ile ilikuwa inaitwa WCO, World Culture Olympic.
World Culture Olympic. Okay.
Na walitaka itumike kama source ya kupatanisha Korea Kusini na Kaskazini. Kwa hiyo tamasha walivyoarrange ilikuwa tufanye Korea Kusini na kule kwa mzee mzima kule Kaskazini.
Ngoma ngumu.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu kabisa, walituarrange fresh, kutakuwa na ulinzi kule, lakini ule mzee kule Korea Kaskazini wakakataa.
Du.
Lakini ilikuwa ni kama nchi 160 zinaenda kushindana. Kwanza kuingia ni kushindana.
Okay.
Kwa hiyo hapa BASATA waliipata ile, lakini walikaa nayo sana. Wakaja kuitoa dakika mwisho, siku zimeisha unajua.
Oh.
Mimi lakini nikaichukua ile, tukafight nayo, tukapeleka demo zetu hizi za composition zetu, basi tukachaguliwa tukapita. Lakini ilikuwa ma competition katika kila kitengo peke yake, kama ni uchoraji, martial art, nini na nini, muziki. Kwa tulienda, zawadi ilikuwa mshindi alikuwa anapata dola 100,000.
Du. Okay.
Kwa hiyo tulienda, tulipambana, lakini Wale watu kule wa kule kidogo waamuzi walikuwa kama watu ambao unajua kitu kimefanyika kwenu afu uzalendo ile nini, hatukushinda, lakini
Uwanja wako, refa wako.
Lazima ushinde hata pointi wewe.
tulipata certificate.
Yeah.
Lakini nadhani tena sio kitu gani kilitokea ile World Culture Olympic, sikuona tena ile nguvu ambayo kama walivyotaka kuandaa.
Okay. I see.
Lakini kule pia nilijifunza vitu ambavyo tunaweza tukavitumia hata hapa kuandaa vitu fulani kwa njia kama ya competition, kwa sababu ya kupreserve baadhi ya vitu. Kwa sababu zamani tulikuwa tuna utaratibu, kwa sababu katika hobby zipo nyingi kwa watoto wengine atapenda kuimba kwaya, kuwa kwaya. Kwa hiyo zamani tulikuwa na kwaya nyingi, tulikuwa na vikundi vya ngoma, tulikuwa na muziki, tulikuwa na sarakasi, tulikuwa na hivi. Lakini hivi vitu vinatoweka kwa sababu sasa inabaki sanaa tu chache na inakuwa katika jamii pia sio mzuri sana.
Yeah. All right.
Yeah.
This In Africa Band mmepata mafanikio makubwa sana. Nafikiri ni moja kati ya bendi ambazo ni kubwa kabisa nyumbani hapa Tanzania. Lakini pia mlipata mialiko mingi sana. Sijui kama unaweza kukumbuka ni nchi ngapi ambazo mmeenda mmeweza kutembelea, lakini unaweza ukaniambia ilisababishwa na nini hasa, kwa sababu seems like ilikuwa ni kubwa sana nje ya nchi yetu kuliko hata ndani ya nchi yetu. Yani ukiachana na hayo mahoteli na nini, lakini in Africa always nyinyi mko nje, mnakaa nje miezi mitatu mingapi, najua.
Unajua kilichotufungua hasa ni composition. Yani utunzi, na utunzi ambao unajaribu kutumia raw material za nyumbani kwako. Kwa maana kwamba mimi naweza kuwa napiga reggae au napiga bongo flava, napiga nini, lakini nizame kwenye melody za Kinyakyusa, Kinyamwezi, Kichaga, nipate vitu fulani ambavyo nikitoka navyo nje vinakuwa ni unique, vinakuwa ni vigeni. Unaona? Kwa hiyo ndio sisi tuli composition zetu tulikuwa tunafanya ni tradition katika misingi ya makabila na nini tunafanya, kwa hiyo vilikuwa vitu vinavutia. Nyingine ni umahiri, kwa sababu katika si bendi za zamani zinapotengenezwa kwamba kila mtu yani lifetime amejifunza kile kitu chake. Kama ni mpiga solo basi lifetime amejifunza chombo chake, kama mpiga hichi. Kwa hiyo sisi kilichotuinua sana baada ya kutoka hiyo Olympic ya Korea tulivyorudi, kuna producer mwingine wa sarakasi sasa. Show ambayo inakuwa inahusisha kama wasanii labda 30, 20 wa kutoka mataifa mbalimbali, lakini ile show inakuwa ina music, ina acrobat, ina dance, ina comedy, yani package moja.
Okay.
Kwa hiyo zile sarakasi zinasindikizwa na muziki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa yule bwana katika kutembea akaja kuobserve band zote, katembea nchi mbalimbali Afrika, kwa sababu yeye ana uraia wa Ujerumani, ni producer sarakasi wa Ujerumani. Kwa hiyo ndo akaja katika kuobserve behavior, namba na mambo mbalimbali, akatupoint. Mwaka 2006, mwaka 2005 tukaanza mazoezi naye. Sasa tunapiga ni kitu kingine hicho sasa, kwa sababu unapiga music kama background ya sarakasi. Kwa hiyo pale labda mwana sarakasi akifanya hivi, wewe unapiga hivi, akishuka unafanya hivi. Kwa hiyo ni kitu kingine tukaadapt, tukaweza kufanya. Baada ya kufanya hicho 2006 hapo sasa ndo yani safari juu ya safari. Yani hata hiyo 2020 mimi nilikuwa mwezi wa 4 tena tuondoke kwenda kufanya show Uturuki.
Yeah, nakumbuka uliniambia, yeah.
In Africa Band walikuwa waondoke. Kwa hiyo sasa hakuna kilichotusimamisha. Kilichotusimamisha ilikuwa ni nini? Ni hii COVID-19.
COVID, yeah. COVID ilisababisha nini?
Lakini pia wanamuziki hawa hata wanamuziki wetu wanabidi wajue kama ukishakuwa maarufu sio kila kitu. Yaani jifunze chombo, jifunze lugha, jifunze chochote, bado kuna uwanda mpana sana.
Yeah. Somo kubwa sana ambalo.
Hata maonyesho yako vile vile unaweza kuyafanya katika level nyingine.
Yeah. Bwana, hii inaitwa Nimekuchagua Wewe, na and of course ni wimbo ambao kusema kweli kabisa yani unaendelea kuishi na tumeukuta, tunaendelea, tutauacha, yani hivyo ni zile classics zetu. So Bob Rudala, niambie, tell me, hii ulirekodi mwaka gani? Unakumbuka mwaka ulirekodi?
Hii ilikuwa nakumbuka 2004 ndio tulifanya hii project.
Okay.
Na mwanzo wa project hii watu walikuwa ndio Bongo Flava wana rekodi nini, wanauza nini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi, Bizman na Banana tulikuwa band moja In Africa Band.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pale Bizman alikuja na idea, bwana vijana wana rekodi, kwa nini sisi tusifanye album moja hivi.
Okay.
Kwa hiyo tukatengeneza ile title yetu kama Barubi.
Barubi.
Yani Banana, Rudala, Bizman.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo tukatengeneza ile concept hiyo, kila mtu bwana alete nyimbo mbili mbili.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni project ya Barubi.
Kwa hiyo hii project ilikuwa ni ya Barubi na ilikuwa kama yani contest fulani, yani sasa sisi watu watatu hapo tuoneshane kwamba
Okay. Muoneshane umwamba. Okay. So kwenye hii project ya Banana alitoa ipi yeye?
unajua mambo haya. Nyimbo ambazo Banana na Bizman alitoa nazo nikipata muda siku nitawaletea, lakini kwa story ilivyoenda hazikutokea tena kwa sababu tulikwenda tukaenda kwa Marehemu Ruge, yeye ndo akakubali kuproduce hiyo idea kama producer.
Ah, okay. Hazikutoka tena, okay. Okay.
Kwa tukafanya ile project kwa Bon Love.
Okay, kwa Bon.
Bon.
Okay.
Kwa tukafanya hii, nakumbuka hii nyimbo tulifanya usiku hii. Ndio ilikuwa mimi, Banana na Bizman na Bon Love.
Na Bonnie Love. Okay. So Bon Love alikuwa ndo producer yeye. Okay.
Tukaigonga ngoma zikaisha. Zilivyoisha hizi nyimbo, kabla hajasikiliza mtu yoyote yule, ile master yake, CD yake akaichukua Ruge mwenyewe.
Okay.
Akawa na safari ya kwenda Spain kwenye Womex hivi. Akaondoka nayo ile CD. Hakuwa hajamsikiliza, lakini akaenda nayo hadi kule. Akasikiliza ngoma zote zile. Akarudi. Alivyorudi basi Bizman na Banana walienda kumuona ofisini kwake.
Okay.
Kwa walivyoenda kumuona ofisini kwake, kabla hajamwambia kitu chochote, akamwambia bwana, kuna ile nyimbo moja ile inaenda nini kuchagua ile nyimbo, yani haihitaji hata promo, ile inajiuza yenyewe, ni ngoma kali sana.
Yeah.
Yeye aliwaambia kabla hata nyimbo haijapigwa mahali popote, unajua. Kwa sababu kuna watu wengine wanasikia wakilishi, yani anaweza kusikia akaweza kusema kwamba hichi kitu kina.
Okay, yeah. Okay.
Sasa tukaendelea, lakini Ruge sasa akatushauri kwamba bana, mnyi mpo watu watatu na albamu hii mkitoa hata pesa mtapata sana.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi sasa hivi ngoja mfanye, kila mtu afanye albamu yake sasa.
Mm. Okay.
Sio hiyo albamu ya pamoja. Kwa ataanza Banana. Kwa Banana ndo akaanza akatengeneza albamu yake, lakini nadhani Ruge akaona kama ile hii nyimbo ya Nimekuchagua Wewe kama inaweza kusaidia kupush pia albamu ya Banana. Kwa hiyo akaniomba, bwana, sasa kwa sababu mwenzio ndo anaanza kutoka Banana, basi wacha albamu hiyo kwenye compilation yake, alafu baadaye na wewe utakuja kuitumia.
Okay. Kwa hiyo huu ulioko kwenye nani ya Banana.
Lakini sasa background ya nyimbo yenyewe ilikujaje? Kwamba zamani wakati niko bendi zote, tangu nimeanza kupiga bendi kwenye miaka ya 92 hivi, tukipiga kwenye harusi, tukifika kwenye kufungua harusi, bendi tunaambiwa tukae pembeni.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wale wa maharusi wanachagua blues, yani Ken Rogers au Lon Richie au Michael Bolton, wanakumbatiana nacheza.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nikasema kwa nini sisi hatuwezi mimi yani hatuwezi kutengeneza nyimbo ya slow ya maharusi wakawa wanafungulia, ambayo itakuwa ni ya composition ya Kiswahili, kwa sababu saa nyingine maharusi wengine wanakuta darasa 7 tu hata hajui, lakini blues unajua.
Mm. Ken Rogers, yeah.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo opportunity, mimi ndio nikatengeneza hii nyimbo na nikasema nitaiandika kwamba isiwe ya dini fulani, kwa sababu ningeweza kuweka content fulani ambayo ingeifanya iwe ni ya Kikristo tu au ya Kiislamu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwamba kifo, kuzaliwa na harusi ni vitu ambavyo havichagui mtu yote.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikaitengeneza.
I say that's very interesting. Hongera sana. Kwanza umetupa story ambayo tulikuwa hatujui kabisa.
Yeah.
Very, yani very interesting, yeah.
Kwa hiyo sasa katika kuitengeneza na vile nilivyokusudia ndo hivyo hivyo watu wakaipokea kama ilivyokuwa na wakaitumia. Kwa hiyo ikawa inatumika kwenye maharusi kama kawaida.
Mm.
Lakini sasa kwa kitu kinachosikitisha ni kile kile ambacho kinaumiza tangu mababu zetu walianza muziki, yani kwamba mfumo
Haukunufaishi
wa sanaa kwa ujumla haumnufaishi mtu yoyote wa sanaa.
kabisa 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 kabisa.
Tunaona mchora nembo ya taifa alikuja kugunduliwa siku za mwisho anaumwa, akauguzwa kidogo na rais akafa. Tunaona wavumbuzi wa aina mbalimbali, yani kitu kipo kinaiti, lakini hakuna mfumo ambao unaweza kumfanya ule mtu au kizazi chake akanufaika.
For real. Hii ilipaswa yani ikupe millions of millions na iendelee pia. And probably kama kungekuwa kuna masuala ya royalties, mirabaha, yani ndo, yeah, I say, yani ni hela nyingi kusema kweli.
Kama kungekuwa na royalties mzee.
Yeah, sure.
Alikuwa anaendelea kuuza mpaka leo.
Yeah, sure.
Tena kwa hela nyingi sana.
Sasa ila sasa unajua real musician yoyote, ukiondoa mtu ambaye ameingia tu kwenye muziki, lakini real musician au artist yoyote
Mm.
Kunakuwa na bondi sana tangu Mungu alivyomuumba na kile kitu anachokipenda kukifanya kabla kama kizaliwa tu.
Yeah.
Ndio maana utamwona mtoto hata mdogo kupiga muziki anacheza sasa na muziki.
Ana bounce now, yeah.
Au unaweza kuwa na mtoto ukimwambia, ukampigia gita ukamwambia imba, kaimba ndani ya key, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kwamba anapoanza yeye ile kufanya kile kitu anatafuta sana recognition na heshima kwenye jamii yake ile.
Of course, yeah.
Kwa sababu enzi za mababu huko walikuwa wanafanya tu, akimaliza kazi watu wamaliza kazi hapa anapiga ngoma, wanaimba, wengine wanakuja wanaangalia basi. Kwa hiyo mimi ninachosema ndio sijapata pesa, lakini ile heshima ambao ukiangalia hata comment za kwenye YouTube mpaka leo, heshima tu ile inanifanya mimi niridhike kuliko pesa, kwa sababu mimi napenda music na
Yeah. Of course, yeah. Ndio maana hata mimi siku nilokuona nakumbuka tulikutana bana, nilikutana naye, yani nakutana naye barabarani nikamwambia bana nakuhitaji.
ndio nakumbuka.
Tumeonana mwaka jana nafikiri katikati, yani kwenye mwezi wa 6 sijui huko, lakini so yani kuna ile kwamba saa huyu jamaa lazima, kwa sababu ile ni classic, so recognition kama hivi pia ni muhimu sana of course.
Ndio. Ni mzuri, ni mzuri.
Na mimi nakusema kweli na naendelea kukupongeza sana because yani ndo upo tunaishi nao this song, na probably pengine inshallah huko mbeleni, sababu kumekuwa na mipango ya kujaribu kuboresha game yetu ya muziki, naamini serikali itaendelea kuchukua hatua zaidi na vitu kama hivyo ambavyo umevizungumza vitafanya kazi zaidi.
Tutaweza tutaweza.